Basi niende mara moja nyumbani nikamwandalia mwandalie, tunaona unasumbua.
Asi, na yeye kwani ajala leo ni?
Ajala bado.
Anasumbua sana, naona anavulia isi.
Yaani bado ajala, yani ndio maana ananisumbua kweli.
Isi. Sasa aisee, jitahidi. Jitahidi, nikisema jitahidi, jitahidi kwa sababu leo ni siku maalum kwa ajili ya mimi na wewe.
Sawa mpenzi wangu, nitajitahidi.
Na tusipofanya hivyo, ujue mwisho wa siku yatatokea kutokea, ujue nilaumu. Kwa sababu nahisi kwamba sidhani kama nitarudi mapema. Nitachukua muda kidogo kuweza kurejea tena nyumbani. Sasa ukikosa utajuta.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa, nitajitahidi yani kadri ya uwezo wangu. Nitakuja mapema hata kabla yako wewe nitakuwa mapema nishafika.
Kabisa. Kabisa. Zina kuaminia. Ukiongea kitu waga unafanya vile ambavyo tumekubaliana.
Na
Sasa ili tusipishane kwa sababu wakati mwingine simu yangu si unajua haina chaji, inasumbua. Kwa hiyo simu nitaenda kuiweka chaji, lakini sasa tutafutane kwa mashati kama kipindi kile cha kina Kingunge Ngombale Mwiru.
Sawa.
Sasa sehemu yetu ni pale kwenye ule mjumba mbovu mbovu ule.
Ah, ule ambao upo kule. Sawa sawa.
Kwa nani pale, si kwa mama nani pale. Ndio mazingira hayo sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jitahidi, asina kupa sekunde nusu tu huo umeshafika ujue.
Sawa, sitakuangusha.
Sasa usiniangushe. Mpeleke toto zako nani. Sawa baby?
Aya, ngoja mimi niende.
Haya basi haina neno. Oh, Vicky. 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 Baby. Victoria. Victoria mama. Sasa nawe sio kwa kudeka huko bwana. Ah, ndo kudeka kote huko. Sasa unachelewa wapi wakati na nimekwambia sasa hivi wahi alafu umeweka vibaya sana ujue.
Lakini nimewahi.
Sasa ugeuke sasa, sasa umewahi unaangalia kuna baba mkwe wako hapo na yeye mbona kwamu unayumba wapi tena?
Na wewe.
Baby. Jamaa. Sasa ujifunika nguo I see. Mbona wakati mwingine una vitoko wewe? Kwa hiyo tunarudi kipindi kile cha kunani cha kuomba kura sasa eti. Funua. Sasa ufunua na wewe sweet.
Ehe. Huyo na nani ulikuwa unamuita? Wewe ndio unaoniharibia mtoto wangu.
Mzee wangu.
Ah, nani mzee wako? Pumbavu nini? Eh? Nikupige?
Naomba nisamehe mzee wangu. Lakini sikuwa na maana mbaya mzee wangu. Viki ni rafiki yangu. Na Viki huwa tunataniana naye.
Ni rafiki yako. Aha.
Eh?
Umeshawahi kuona mwanaume na mwanamke wana urafiki?
Mzee wangu. Hayo ilikuwa mambo ya kisasa, mwanaume na mwanamke kuwa na urafiki ni swala la kawaida mzee.
Ni swala la kawaida.
Swala la kawaida mzee wangu.
Ah, ni swala la kawaida.
Sio kama zamani. Sasa hivi ni mtani wangu Viki ananiita mimi Mr. Mbogo, pedeshe wa mtaa, pedeshe wa taifa, pedeshe mtoto. Na mimi si ndo majina yangu hayo. Yaani kama ninavyomtania yeye, na mimi ndo hivyo hivyo namtania. Kwani kuna ubaya mzee wangu kumtania? Eh? Mimi ni pedeshe.
Wewe naona kumbe una utani na mimi.
Mzee, sina utani na wewe mzee.
Eh? Una utani na mimi.
Mzee, sina utani na wewe mzee.
Eh?
Sina utani na wewe.
Yaani wewe nimewasikia yote mlioongea pale. Unamwambia wahi kwenye mjumba mbovu. Ina maana unadhani mimi nimeshaanza kukula kukutafuta mwanzo mwanzo mwisho.
Naomba nisamehe, sitarudia tena. Walai kabisa na hapa sitarudia tena mzee wangu.
Wallahi kabisa hutorudia tena. Wallahi kabisa. Eh?
Mzee, nisamehe mzee wangu. Sitarudia. Yaani nakwambia, nikirudia tena nining'ize, nining'ize.
Sasa mtego wako nimeshautegua.
Nining'ize mzee wangu.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa.
Sitarudia tena. Sitarudia. Eh, na hapa kwa jina la mkaa kabisa nakwambia.
Nisikilize sasa. Nisikilize sasa.
Eh.
So ulikuwa unamwambiaje kwamba unaondoka, yani leo leo tumanye tufanye nini nini. Sasa leo wewe tunaenda kufanya nini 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 leo hii. Tu.
Ni nini kabisa mzee, umenisikia?
Unasemaje? Sasa hapa tende. Leo tunaenda kufanya mimi na wewe kwenye mjumba mbovu.
Ah! Ah! Ah!
Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Haiwezekani mzee wangu.
Haiwezekani.
Haiwezekani mzee wangu.
Haiwezekani.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mzee wangu. Mzee wangu nisamehe.